قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu ambao mnanisikiliza kupitia idhaa yetu na TV yetu ya Nurul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, insha Allahu taala tumo katika mwendelezo wa darasa zetu kwa lengo la kufaidishana na kukumbushana kheri za duniani na akhera. Tulizungumza katika kipindi kilichopita juu ya adabu za kulala na tukaeleza baadhi ya vitu miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa mtu avichunge kabla wakati anapokwenda kulala. Tukasema kwamba mtu lazima alale hali yake yuko safi, ala tahara, vile vile aandike, atayarishe wasia wake, alale hali yakuwa ameomba istighfar, amefanya istighfar, na vile vile aazimie kuamka usiku. Tukasema vile vile kwamba mtu asijilazimishe kulala hata kama atakuwa na usingizi. Vile vile tukaambiwa mtu aandae maji yake kujitoharishia, na vile vile aandae mswaki wakati anapofanya nini, anapokwenda kulala. Vile vile anatakiwa mtu anuie vile vile na azimie kuamka usiku kama tulivyosema, kwa sababu nia kama hizo ambazo zinampelekea mtu hata kama ikiwa hatoamka usiku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo yaliyokuwa ya kheri na makubwa. Kwa tukiendelea na kuelezea adabu za kulala, anasema al-Imam al-Ghazali, wa qul inda naumika bismika rabbi wada'tu jambi. Unatakiwa useme wakati wa kulala, bismika rabbi wada'tu jambi, kwa jina lako Mola wangu naeka au nimeeka ubavu wangu, wa bismika arfa'uhu, na kwa jina lako wewe ya Rabbi ninaweza kuunyanyua huu ubavu wangu. Yani kwa maana kwamba ninaweza kunyanyua kiwiliwili changu, bila yako wewe, bila matakwa yako ya Rabbi siwezi kufanya nini, siwezi mimi kuamka. Faghfir li dhanbi, nisamehe madhambi yangu. Allahumma qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, ewe Mola niepushe na adhabu zako siku ambayo utawafufua waja wako. Lazima uombe mtu Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu siku ya Kiyama. Inna zalzalata as-saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku hiyo itakuwa adhabu zake ni kali sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, Mwenyezi Mungu siku ambayo ataibadilisha ardhi, haitakuwa ardhi hii ambayo tunaiona ya kawaida. Kwa siku hiyo anatakiwa mtu lazima, mja anatakiwa lazima afanye nini? Ajikinge na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amuombe kila wakati, ya Rabbi niepushe na adhabu zako, ya Rabbi tuhafifishie uzito wa kiamu cha siku cha kiyama, ya Rabbi tuepushe na kila mazito ambayo umeandaa kwa ajili ya makafiri siku ya kiyama. Kwa hiyo mja anatakiwa lazima aombe dua, anyenyekee kwa Mola wake ili kwamba amwepushe na haya mazito ambayo yanaweza katokezea hapo baadaye na siku ya kiyama. Kwa anatakiwa aombe dua, na vile vile anatakiwa aseme Allahumma bismika ahya, ewe Mola kwa jina lako ninakuwa hai, wa amutu, na kwa jina lako vile vile ninakufa. A'udhu bika Allahumma min sharri kulli dhi sharrin, najikinga na wewe ya Rabbi na shari za kila shari au shari ya kila mtu ambaye anayefanya shari. Wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha, na shari ya kila mnyama ambaye wewe ndio umemmiliki. Inna rabbi ala siratin mustaqim, hakika Mola wangu wewe, hakika Mola wangu wewe uko katika njia iliyokuwa sahihi, yani kwa maana kwamba unawajalia waja wako na kila maamrisho yako yanawafanya waja wako waweze kuongoka katika njia ambayo unauridhia au njia ambayo unauridhia wewe Jalla wa Ala.
Allahumma, vile vile tutasema Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay, ewe Mola wewe ndio wa mwanzo, hakuna kitu kilichotangulia kabla yako wewe. Kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio wa mwanzo, huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye sifa kwamba yeye ndio qadim, yeye ndio alikuwa tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa Mwenyezi Mungu na wala hapakuwa na kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Yeye Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, na wewe ndio wa mwisho, hakuna kitu kitakachokuja baada yako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu ambacho kipo katika ulimwengu kitatokomea, kitatoweka, atabakia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati yake Jalla wa Ala Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, na wewe ndio uliodhihiri, hakuna kitu juu yako wewe ya Rabbi. Wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, na wewe ndio batin na hakuna kitu chini yako wewe. Iqdi anna ad-dain, ya Rabbi, tukidhie madeni yetu, tulipie madeni yetu. Na sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja atamwambia fulani, wewe una mdai fulani, basi shika deni. La, maana Mwenyezi Mungu atafanya taisir, atakuepesishia ili kwamba uweze kulipa yale madeni yako unayodaiwa. Na imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ubaya wa deni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru au yughfaru lishahidi kulla dhanbin illa ad-dain, mtu ambaye atakayekufa shahidi katika maarakatul qital au amekufa kwa mambo mengine, pengine amekufa kwa moto, amekufa kwa bahari, amekufa kwa uzazi, amekufa kwa maradhi ya tumbo, hizi zote ni katika aina za mtu kwamba kifo chake anakuwa amekufa shahidi, lakini mtu huyu atasamehewa madhambi yake yote isipokuwa deni. Madhambi yake yote atasamehewa isipokuwa deni hatosamehewa. Kwa hiyo katika mambo makubwa ambayo anatakiwa mtu ayachunge, asikubali mtu kukaa na madeni hali ya kuwa ana uwezo wa kuyalipa, kwa sababu ni katika jambo ambalo lilokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halisamehe. Na ndio maana mara moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumswalia maiti. Alipokwenda akauliza, je, huyu hapa amekufa na deni? Akaambiwa ndio ya Rasulullah, analo deni la dinari 2 au kama ruya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au kama ilivyokuwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fasallu ala mayitukum, swalieni nyinyi maiti wenu. Kwa sababu yani Mtume anaona huyu hata kama nitamswalia swala yake, Mtume anaomba dua kwamba ni rahma, anaomba dua kwamba mtu asamehewe madhambi yake, anaomba dua kwamba mtu akhafifishiwe na mambo mazito ambayo anakwenda kuyakabili. Lakini kwa sababu amekufa na deni, Mtume akasema kwamba mswalieni maiti yenu, iswalieni maiti yenu. Pale pale sahaba mmoja akatoka akamwambia Rasulullah, mimi ninachukua dhamana ya kulipa deni lake huyu maiti aliyokufa hapa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia maiti yule, lakini ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapomwona yule sahaba anamuuliza, je, ushamlipia deni lake? Sahaba anasema bado. Kila akiulizwa na Mtume anasema ushamlipia deni lake? Sahaba anasema bado. Mpaka alipokuja muda akasema, ya Rasulullah, sasa hivi tayari nishamlipia deni lake. Na Mtume akasema alana baruda jildo, sasa hivi tayari ndio ngozi yake imepata kupata ubaridi, kwa maana tayari sasa hivi ndio adhabu kasimamishiwa huyu maiti. Kwa kuonesha kwamba deni katika mambo yaliokuwa ni ya hatari sana, mtu ajitahidi kwamba anafanya nini? Analipa madeni yake. Na yale ambayo wanafanya baadhi ya watu kusema kwamba maiti huyu wakati mtu kishafariki, maiti huyu anaondoka duniani hali ya kuwa hana dhima yoyote, na dhima yake yote imebebwa na nani? Imebebwa na nani? Hawa wamebeba sijui nani hawa watu wake wa karibu, jamaa zake. Hakika kwamba tambueni, watu wafanye haraka kumlipia maiti madeni yake. Usidhanie kwamba kwa kusema vile anakuwa hapati adhabu. Tujue kwamba adhabu za Mwenyezi Mungu zinampata, waliyadhu billah, isipokuwa illa man rahima rabbuk, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kaamua kumpatia huruma zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka yeye. Lakini kwa riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hata kama itakuwa deni lile linachukua dhamana na mtu, basi tambua kwamba bado maiti yule ataendelea kuadhibiwa mpaka deni lile likimaliza kulipwa, ndo hapo itakuwa amepata amani na salama. Kwa hiyo katika dua ambazo anatakiwa mtu aombe ni dua kama hizo, aqdhi anna ad-dain waghnini min al-faqri, na vile vile nitosheleze ya Rabbi na huu fakiri, kwa sababu hakuna jambo baya kama ufakiri.
Jambo baya la ufakiri, ufakiri ni jambo baya sana. Kuna baadhi ya watu wanakufuru kwa sababu ya kutokuwa, kwa sababu ya kusibiwa na alfaqr. Yani ufakiri ni katika mambo yaliokuwa mabaya sana. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na huu ufakiri wa kuweza kutudhalilisha. Lakini ukapewa vile vile mtihani wa ufakiri na ukaweza kusubiri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa malipo yaliyokuwa makubwa sana. Lakini subra inakuwa ni wachache sana za kusubiri. Ndio maana Mtume akasema, Allahumma amitni miskina wahshurni fi zumratil masakin, ewe Mola nifishe hali ya kuwa ni maskini, lakini na vile vile unifufue katika kundi la watu waliokuwa maskini. Na makusudio yake hapa kama baadhi ya wanavyosema kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam afufuliwe hali ya kuwa ni muhtaji min Allah, ahitajie kwamba anahitaji afufuliwe hali ya kuwa anamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na afufuliwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanahitajia rehema zake Jalla wa Ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kwamba tuombe dua kwamba Mwenyezi Mungu atutosheleze na huu fakiri. Allahumma anta khalaqta nafsi, ewe Mola wewe ndio ulioumba nafsi yangu, wa anta tatawaffaha, na wewe ndio ambaye unaifisha nafsi yangu. Laka mamatuha wa mahyaha, kwako wewe ndio kuna uhai wake, na kwako wewe ndio kuna kifo chake au mauti yake. In amattaha faghfir laha, ikiwa utaamua kuifisha nafsi yangu basi isamehe. Wa in ahyaitaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, na ikiwa utaihuisha utaibakisha na uhai basi ihifadhi kama vile ulivyohifadhi au kwa yale ambayo umewahifadhia waja wako waliokuwa wema. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia fi ad-dini wad-dunya wal akhirah, ewe Mola nakuomba mimi msamaha, nakuomba afya, nakuomba salama duniani, katika dini na duniani na akhira. Allahumma aiqidhni fi ahabbi saati ilaika, ewe Mola niamshe na unihuishe katika nyakati ambazo wewe unazipenda zaidi. Wastamilni bi ahabbi al-a'mali ilaika, na nitumie mimi ya Rabbi katika amali na matendo ambayo vile vile unayapenda zaidi. Litukaribani ilaika zulfa, ili kwamba niweze kukaribi, niweze kujikurubisha kwako au niwe karibu na wewe zaidi. Kwa hiyo na niweze kupata daraja kubwa zaidi. Watubidani an sakhatika bu'da, na vile vile uniweke mbali na ghadhabu zako umbali uliokuwa mkubwa sana. As'aluka fatutiyani, ya Rabbi ninakuomba basi nipe. Wastaghfiruka fataghfira li, ya Rabbi ninakuomba msamaha vile vile unisamehe. Wa ad'uka fastajib li fastasjib li au ad'uka fatastajib li, ya Rabbi na vile vile ninakuomba vile vile unitikie dua zangu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao dua zao zinasikiwa na zinakubaliwa. Kisha anasema al-Imam al-Ghazali, thumma iqra ayat al-kursi, kisha soma ayat al-kursi. Halafu nasoma vile vile kuanzia amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun ila akhiri suratul Baqara. Usome hizo aya, usome ayat al-kursi na usome vile vile mwisho wa suratul al-Baqara, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man qara'aha idha akhadha madji'ahu, yoyote ambaye atakayesoma ayat al-kursi wakati anapanda katika godoro lake au anakwenda zake kulala, amanahu Allahu ala nafsihi wa jarihi, Mwenyezi Mungu atampa amani juu ya nafsi yake na jirani yake, wa jara jarihi, na jirani wa jirani yake. Baada akasema wa abiyat haulahu, na vile vile nyumba zilizokuwa zimemzunguka karibuni kwake, hao wote watapata amani. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man qaraa al-ayatayn min akhiri surati al-Baqara, yeyote ambaye atakayesoma aya mbili za mwisho wa suratul Baqara, fi lailatin kafatahu, katika kila usiku aya hizo zitamtosheleza. Zitamtosheleza na kitu gani? Zitamtosheleza na mashaitani, zitamtosheleza na kusoma usiku, zitamtosheleza na mambo yote yaliyokuwa mazito mabaya na yale ambayo yanamchukiza na kumfanya ahuzunike. Na kuna baadhi ya riwaya kwamba ni aya tatu, na wengine wakaongeza na zuri wakasema kwamba asome na vile vile na Suratul Ikhlas wal Muawwidhataini, na vile vile asome Suratul Mulki kama ilivyokuja katika darasa zilizopita tukaeleza fadhila za mtu kusoma Suratul Mulki. Halafu akaendelea kusema Imam Al-Ghazali, waliyakhudhka an-nauma wa anta ala dhikri llahi wa ala at-tahara, basi lazima mtu achunge kwamba Usingizi wake umchukue hali ya kuwa kwamba anamtaja Mwenyezi Mungu na yuko safi. Faman faala dhalika urija biruhihi ila al-arshi, mwenye kufanya hivyo roho yake itanyanyuliwa itapelekwa mpaka katika arshi Rahman. Wa kutiba musallian ila an yastayqidha, na ataandikiwa thawabu za mtu mwenye kuswali mpaka ataamka. Ataandikiwa thawabu za mtu mwenye kuswali mpaka anaamka. Ya ikhwani, ndugu zangu, tunaona kwamba fadhila ni nyingi sana ambazo mtu anaweza akafanya amali ndogo ndogo tu zikampatia thawabu na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujihimu sana na tujikalifishe nafsi zetu tuweze kuchunga hizi adab na maelekezo na mafunzo ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha stayqadhta farji' au farji' ila ma arraftuka awalan, anasema na utakapoamka rejea katika yale yale mambo ambayo amekufunza Alimamu Al-Ghazali mwanzo katika kitabu. Tumesema mambo mengi sana mtu anatakiwa ayafanye wakati anapoamka. Wadawim ala hadha tartib baqiyata umrika, na dumu na taratibu hii umri wako wote utakaobakia. Yani wewe iwe huu utaratibu wako, toka unaamka asubuhi unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka inaingia usiku unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka unalala, usingizi wako unakuwa ni ibada, unakuwa unapata thawabu, unanyanyuliwa daraja, unaendelea kuandikiwa amali za kheri mpaka unaamka wewe. Kwa hiyo unakuwa wewe siku zako zote, masaa yako yote 24 unakuwa katika ibada na kupata malipo yaliyokuwa makubwa. Anasema fa in shaqqat alayka almudawama, anasema ikiwa utapata tabu ya kuweza kudumu na hali kama hii, fasbir sabra almaridhi ala mararati dawai intidharan lishifa. Anasema basi utakuwa wewe subiri kama vile anavyosubiria mgonjwa kwa kuogopa uchungu wa dawa, na huku akisubiri afanye nini? Apoe. Maana yake wewe unaumwa, lakini kula dawa hutaki kwa sababu unaogopa hii chloroquine ni chungu sana, unaogopa uchungu wa dawa, sawa, na huku unasubiri kuponya au kupoa. Subhanallah, itakuwa ni katika watu ambao walikuwa wameghafilika sana. Kwa hiyo anakwambia ikiwa utashindwa kudumu na hali kama hiyo, subiri subra ya mgonjwa ambaye anaogopa uchungu wa dawa, na huku akisubiri kufanya nini? Kupata uafadhali au kupoa. Utafakar fi qisara au qisari umrika, nafikiria vile vile juu ya ule ufupi wa umri wako. Wa in ishta mathalan, na ikiwa utaishi kwa mfano miata sana, miaka 100, fahiya qalilatun bilidafati ma ila maqamika fi dari al-akhirah wa hiya abadul abad. Kwa hiyo miaka hiyo itakuwa ni kidogo sana ukilinganisha na kitu gani? Na makazi yako ya akhira na maisha yako ya akhira ambayo yatakuwa ndio ya milele kwa milele. Manake ndo hakuna mwisho huko, dunia ina mwisho. Itafika siku hapa duniani utaondoka, lakini unakwenda kuishi katika maisha ambayo yalikuwa ya abadal abidin, unakwenda huko kuishi milele. Una khiari kwamba umri wako huu mfupi upoteze kwa mambo ya kipuuzi kabisa, upoteze katika mambo ambayo yanakuweka mbali na Mola wako, upoteze muda wako katika mambo ambayo yanakuweka mbali na pepo, upoteze umri wako na wakati wako katika mambo yatakuweka mbali sana na kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo ambayo ya kuyachunga, ni mambo ambayo ya kufanyia muraa, ni mambo ambayo ya kupitisha jitihada, na mtu atakiwa ajiambie kila siku kwamba mimi jamani, umri wangu unakwenda, umri wangu unakatika. Uiambie nafsi yako, hasa unapohesabu nafsi yako itakupelekea kukumbuka mauti, itakupelekea kukumbuka yale ambayo taksiru zifanya katika ulimwengu, itakupelekea kuweza kukumbuka na kufanya mambo ya kheri ambayo yatakufaa huko unakokwenda. Anasema wataamal kaifa annaka tatahammalu almashaqqa, hebu anakwambia fikiria vipi wewe mja unasubiria mashida, matatizo, adhul, unyonge, kudhalilishwa, fi talabi dunia, katika kutafuta dunia, shahran au sana, unatafuta mwezi, mwaka, rajaan an tastariha biha 20 sana mathalan. Kwa nini? Kwa kutarajia tu kwamba utapumzika miaka 20. Fakaifa la tatahammalu dhalika, vipi kwamba leo usiweze kusubiria na kubeba mazito kama hayo, masiku kidogo tu katika ulimwengu, rajaa istirahat abad al-abad, kwa kutarajia kuja kupumzika milele Kwa milele. Bila shaka mtu mwenye akili atautumia wakati wake kwa lengo la akhera, kwa ajili ya kufanikiwa akhera, kama vile ambavyo unatumikia dunia kwa lengo kwamba angalau unapofika baadaye uweze kupata istiraha, uweze kupata kitulizano cha maisha, uweze kutumia kile ambacho umekikusanya katika hali yako ya ujana. Kwa hiyo vile vile anakwambia kwa nini usitumie wakati wako katika kujitengenezea akhera yako ambapo huko utakwenda kuishi milele. Anasema wala tutawil amalaka fayathqulu alayka amaluka, na vile vile usiwe una amal kubwa, matarajio mengi. Una mimi nitaishi miaka 10, miaka 20 mbele, miaka 30, miaka 100 nitaishi. Sawa, hii inakupelekea wewe kuwa mzito katika kufanya matendo yako mazuri. Waqaddir qurba almaut, na ukadirie kwamba wewe mauti yako kwa karibu. Waqul fi nafsika, na vile vile jisemeze mwenyewe katika nafsi yako, inni atahammalu almashaqqatu alyawmi au mashaqqata alyawmi fala'alli amuta al-laila, mimi leo ninasubiria mashaka ya siku ya leo, huenda nikafuka usiku. Wa asbiru al-laila fala'alli amuta ghadan, na ninafanya subra leo usiku, lakini huenda nikafa kesho. Fa inna al-mauta la yahjumu fi waqtin makhsusin, tambua kwamba maiti hayamhujumu mtu, hayamsibu mtu, hayamvamii mtu katika wakati maalumu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, itakapofika wakati wa vifo vyao waja wangu hawatanguliziwa wala hawatocheleweshewa. Wakati ukifika utakufa wakati huo huo, hutocheleweshwa wala hutangulizwa muda wako, wakati ulioandikiwa huo utakufa. Anasema fa innal mauta la yahjumu fi waqtin makhsusin wa halin makhsusin, wala hali maalumu. Yote itakavyokuta mauti yeye atakuchukua tu, uko tahir, huko tahir, unafanya maasiya, unafanya thawabu, yani vile ambavyo mauti wakati wako utakuwa umeandikiwa wewe ufe, basi utakufa hivyo hivyo ulivyo. Uko katika uwanja wa mpira, unatazama mpira, umekaa na watu wako nyumbani, unapiga story barazani, popote pale ambapo Mwenyezi Mungu ameshakuandikia wewe ufe, utakufa. Wa sinnun makhsusin, na wala vile vile utakufa miaka maalumu. Fala budda min hujumihi, tambua kwamba lazima wewe atakusibu tu mauti. Falistidadu lahu aula min alistidadi lidunya, kwa kujiandaa na mauti ni bora zaidi kuliko mtu kujiandaa na hii dunia ambayo ilikuwa ni fania, dunia ambayo ilikuwa vipi? Dunia ambayo ilikuwa inaondoka. Wa anta ta'lamu annaka la tabqa fiha illa muddatan yasira, hali ya kuwa unatambua kwamba utabakia katika dunia isipokuwa muda mdogo. Wala'allahu lam yabqa min ajlika illa yawmun wahidun au nafasun wahidun, la ilaha illa Allah. Huenda ikawa wakati wako wa kuishi katika dunia hujabakia isipokuwa siku moja tu, au ile pumzi moja tu, hapo tayari ushakata roho. Kwa hiyo hebu tuchungeni, tujue namna gani tunaweza kutumia wakati wetu kwa lengo la kutengeneza akhira zetu. Faqaddir hadha fi qalbika kulla yawmin, haya yakupitikie na yakadirie kila siku katika moyo wako. Wakallif nafsaka sabra ala ta'ati llahi yawman fa yawman, najikalifishe ewe mja, jikalifishe kwa nguvu zako zote namna na ufanye subra katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku baada ya siku. Kwa hiyo kila ukikaa ukifikiria mimi kesho nitakufa, bila shaka utakuwa unajibidisha katika kufanya kheri siku ya leo, na kesho ukifikiria kama mimi kesho nitakufa, bila shaka utakuwa unapitisha jitihada na bidii katika kufanya kheri siku ya leo. Fa innaka law qaddarta albaqaa 50 sana, lakini lau kama utakuwa mtu ajikadiria mimi nitabakia miaka 50 mbele, wa madha wa alzamtaha sabra ala ta'ati llahi ta'ala, na ukajilazimisha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafarat madha wasta'sat alaika, itakuwa huo ni kitu gani? Utapata uzito, yani nafsi yako itakupa uzito na itakuwa vile vile itaasi kufanya hivyo. Fa in fa'alta dhalika farihat inda almauti, sawa. Anasema kwamba nafarat wasta'sat alaika, anasema kama utafanya hivyo, yani kwamba iko utalazimisha nafsi yako, itakuwa nafsi yako unaiambia kila siku, mimi kesho ninakufa, baada ya dakika 5 mimi ninakufa, baada ya dakika 10 mimi ninakufa. Maana yake hii itakupelekea wewe nafsi yako ifanye nini? Iweze kujikita na kujikimbiza katika kufanya mambo mabaya na kufanya maasi. Anakwambia fa in fa'alta dhalika, utafanya hivyo, farahta inda almauti farhan la akhira lahu, utafurahi wakati wa kufa furaha iliyokuwa haina mwisho kabisa. Wa in Sawafta watasahalta jaaka almautu fi waqtin, na ikiwa utafanya nini? Utafanya taswif, utakuwa unajipa amal, manake mimi nitaishi bado nitaishi, na ukachukulia mambo mepesi mepesi, basi mauti yatakujia katika wakati ambao la madha la tahtasibuhu, uliokuwa hujauhesabu wala hujautarajia. Watahassarta tahassuran la akhira lahu, na utajilaumu na utakula hasara lama ambazo itakuwa hazina mwisho wake. Wa inda sabahi yuhmidu alqauma assura, anasema na vile vile wakati wa asubuhi huwa watu wanafanya nini? Wanafurahikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari washapambazuka, washaamka na wanaendelea na harakati zao. Wa inda almauti yaatika khabaru luqba, na vile vile wakati wa kufa zitakujia habari za hapo baadaye. Wala taalamunna nabaahu baada hin, hayo Mwenyezi Mungu ameathirisha ndani ya Qur'ani. Wa idha arshadnaka ila tartibi al-awrad, na ikiwa tayari tushakuongoza katika taratibu za auradi. Falnadhkur laka kaifiyata salati wassaum, basi sasa hivi tukuelezee sasa namna ya kuswali na namna ya kufunga, wa adabuhuma, pamoja na adabu zake, wa adabu alqudwati waljamaa waljumaa, na adabu za kufuata imamu, adabu za kuswali sala ya jamaa, adabu za swala ya Ijumaa. Kwa hiyo haya yote ni katika mambo ambayo ametukumbusha na ametusomesha Alimamu Al-Ghazali radhiyallahu anhu au rahimahullahu ta'ala, na insha Allahu tukija katika halaka inayokuja tutaanza kuelezea juu ya masala mazima yanayohusiana na swala na kueleza adabu za swala na namna gani mtu anatakiwa asali. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbuhu wa yardahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.